Je, umewahi kujiuliza kwa nini mara nyingi tunawaona wachezaji wa mpira wakibubujikwa na machozi baada ya kufunga goli au kupata ushindi mkubwa? Wengine hufikiria machozi ni ishara ya huzuni pekee, lakini kwenye mpira machozi yana maana kubwa zaidi. Leo tuzungumze siri iliyojificha ya machozi haya kwa furaha. Lakini mpenzi wa soka, baada ya kufungua video hii, naomba usiache kubonyeza neno hili subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu mara kwa mara ambazo tunakuwa tunaziupload. Namba moja ni shinikizo na ndoto. Hebu fikiria, mchezaji amekuwa akitafuta nafasi kubwa kwa miaka mingi. Maisha ya mpira sio rahisi bwana. Kuna maumivu ya majeraha, mazoezi makali na wakati mwingine mashaka ya kutotimiza ndoto. Kwa hiyo pale mchezaji anapofunga goli kubwa au timu yake kushinda taji, anakuwa ametoa mzigo mzito moyoni. Machozi yanakuja kama kutupa shukrani na kuashiria hisia zilizojificha kwa muda mrefu. Namba mbili ni uzito wa uwakilishi, maana wachezaji wengi hubeba heshima ya taifa lao, familia zao au mashabiki wao. Wakati mchezaji anavaa jezi ya timu ya taifa au klabu kubwa, anajua nyuma yake wapo mamilioni ya mashabiki wanamsubiri afanye kitu, apate matokeo mazuri, afunge goli ama acheze kwa mpira ule ambao wengi wanakuwa wameongoja na utarajia kutoka kwake. Hivyo machozi huashiria uzito wa uwakilishi huo. Namba tatu, mifano ya mastaa. Hebu tuchukue mfano Lionel Messi aliposhinda Copa America 2021. Machozi yake yalionekana duniani kote. Haikuwa huzuni, ilikuwa furaha ya kuondoa mzigo baada ya miaka mingi akilaumiwa kwa kushindwa kulipa taifa lake taji hilo. Ama Cristiano Ronaldo Euro 2016 alipolazimika kutoka nje kutokana na majeraha, lakini akaona timu yake ikibeba kombe, machozi yake yalionyesha mchanganyiko wa uchungu na furaha. Hivyo sio mastaa pekee, hata wachezaji wa kawaida pale wanapopata nafasi kubwa kama kufunga goli la ushindi kwenye fainali, mara nyingi machozi huja yenyewe bila hata kujizuia. Hivyo basi, mwanasoka, machozi kwenye mpira sio udhaifu, bali ni lugha ya hisia. Ni ishara ya furaha, shukrani, kujivunia na kuachia mzigo wa safari ndefu. Wachezaji wanapolia wanatufundisha kuwa hata mashujaa wana mioyo inayohisi na machozi yao ni sauti ya ushindi. Na wewe mtazamaji, je, umewahi kulia kwa furaha baada ya kushinda jambo kubwa maishani mwako? Hebu tuandikie kwenye comment section, lakini cha msingi usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele uendelee kupata taarifa zetu mpya mara kwa mara pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Ulikuwa nami Dalil Lucas, tukutane tena wakati mwingine, muwe na nyakati njema.